Maendeleo yoyote ya kiuchumi yanachochewa na sekta ya usafirishaji. Dar es Salaam ni jiji linalokuwa kwa kasi sana kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, na ni wazi kuwa mradi wa DART una mchango mkubwa sana katika ukuaji wa jiji hilo. Mheshimiwa Albert Chalamila ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa ana ujumbe kwa mkandarasi wa ujenzi wa miundombinu ya DART awamu ya tatu kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais katika barabara hii, jambo la kwanza anahitaji barabara hii iweze kuisha mapema na kwa wakati, pengine hata kabla ya muda ambao umekusudiwa. Na tumekusudia kwamba barabara hii ilipaswa kuisha mwakani 2024 mwezi wa tatu, lakini kuna maombi ya muda ambayo bado wanamtazama wana Sinohydro kama wanaweza kumuongezea kama atakuwa ameestablish facts ama hoja ambazo zina mashiko. Lakini hoja ya pili pia Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunapojenga miundombinu ya barabara hizi za mabasi yaendayo kwa kasi, jambo pia la kuliangalia ni namna gani hatutaharibu mahusiano kati ya wawekezaji na miundombinu mipya ya barabara ambayo inajengwa. Na hapa mmeona kwa mfano kuna sheri hapa za Victoria, lakini upande wa pili pia tuna Colt Plaza, lakini vile vile pale tena kuna Azania. Wote hawa ni wawekezaji ambao ukiziba kabisa mianya ya projects zao kuingia kwenye barabara kuu, wanaweza kukosa kupata wateja, na hasa kama hao ambao wanamtegemea mtembeaji kwa magari ambaye anaingia mara kwa mara. Kwa hiyo jambo moja ambalo pia tumelisisitiza ni kwamba tuangalie tena upya kwenye maeneo kama haya kuweza pia kuifungua hii barabara iweze pia kuingia kwenye baadhi ya projects za wawekezaji ili tusiwa discourage pia wawekezaji wetu. Hawa ni miongoni mwa wawekezaji ambao pia wanalipa kodi kubwa, kwa maana hatusemi mtu wa kodi ndogo tusimwangalie, na ndio maana Mheshimiwa Rais anajenga miundombinu hii inayomsave pia mtu yoyote, kwa maana mwenye uchumi mkubwa, uchumi wa kati na uchumi mdogo. Sasa barabara hii ndugu zangu, ni mwendelezo wa awamu ile ya kwanza, wa awamu ya pili ambayo inaelekea huku Kilwa, lakini vile vile awamu pia ya tatu ndio hii, na awamu ya nne kuanzia kule Maktaba kwenda mpaka Selander Bridge, kwenda mpaka Mwenge, lakini kwenda mpaka Tegeta, sio chini karibu ya kilomita 29 ambayo itajengwa karibu kwa milioni 170 plus kwa awamu ya kwanza, na ile loti ya nyingine kule itajengwa na yenyewe karibu kwa milioni 190 plus kwa bilioni, not milioni, kwa bilioni karibu 190 plus. Sasa hizi ni fedha nyingi sana ambazo zinatolewa na wahisani, lakini kwa usimamizi mkubwa wa Mheshimiwa Rais kama ndiye mtafutaji mkuu. Na awamu hiyo itakapokamilika inakuja mpaka ile barabara ya Mwenge, itakuja mpaka Sam Nujoma Road ambayo ni hii barabara inayotoka Mwenge kuja moja kwa moja Ubungo. Lakini zaidi pia pale pale Ubungo pale kutakuwa tena kuna utanuaji wa kuelekea mpaka Kimara kwa njia zile zile ziweze kusave zile njia nane za kule. Na baada ya hapo itakuja awamu ya tano ambayo sasa itachukua hii Nelson Mandela, hii inayokuja moja kwa moja mpaka hapa Buguruni, inayokuja mpaka hata mitaa Tabata hiyo. Hiyo pia itakuwa ni barabara muhimu sana ambayo lengo lake ni kwenda mpaka daraja la Kigamboni ili kwa ajili ya kusevu maisha ya Mtanzania na kuhakikisha kwamba barabara hizi zinakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam. Jambo la tatu Mheshimiwa Rais analolisisitiza, miundombinu hii anayoijenga isitumike masaa 12. Miundombinu hii anayoijenga iwe fursa kwa Watanzania wa Dar es Salaam sasa kufungua biashara kwa masaa 24. Ametengeneza na kukarabati soko la Kariakoo kwa bilioni 28 na sasa anajenga miundombinu hii, na hivi ninavyowaambieni pia ameagiza mabasi ambayo pia yatasevu barabara hizi. Kwa awamu ya kwanza tu ya barabara zile yanahitajika mabasi 177, lakini kwa awamu ya pili ya ujenzi wa barabara hizi ambayo imeshafanyika yanahitajika mabasi 775. Maana yake ni kwamba mnaweza mkaona ni namna gani mabasi haya ni mengi sana, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba anaponunua mabasi na kujenga barabara hizi bado haharibu yale mabasi mengine yaliyokuwepo tangu mwanzo ambayo yanamsebu pia Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo tuna balance ili iwe win-win na sio win-lose, kwa maana sisi tupate na mwananchi wa kawaida aweze kupata. Kwa hii ndio hasa ziara ya kuja kuangalia maendeleo ya barabara yetu, lakini namna gani pia maendeleo ya barabara yamelinda maslahi ya wawekezaji wetu katika biashara wanazozifanya.
Mheshimiwa Chalamila ameyasema hayo Septemba 13, 2023 wakati wa ziara ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa miundombinu ya mradi wa DART awamu ya tatu kuelekea Gongo la Mboto unaoendelea kujengwa katika barabara ya Uhuru na Nyerere. Aidha, katika ziara hiyo Mheshimiwa Chalamila amesisitiza ujenzi huo ni sharti ulinde mahusiano mazuri baina ya taasisi zinazohusika na wawekezaji walio jirani na eneo la mradi.
Ujenzi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya tatu unaotekelezwa na kampuni ya Sinohydro katika barabara ya Nyerere, Uhuru, Bibi Titi, Azikiwe na Shauri Moyo una urefu wa kilomita 24.2.